Benki Kuu ya nchi yako, yajue mambo inayoyafanya. Ijue Benki Kuu ya Tanzania ipo kwa ajili ya maendeleo ya nchi yako.
Habari za wakati huu mtazamaji, karibu katika kipindi cha Ijue Benki Kuu ya Tanzania. Kukuendesha kipindi hiki naitwa Vicky Msina na kusii uwe nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Watazamaji wetu, kama mnavyofahamu, Benki Kuu ya Tanzania ina jukumu la kutekeleza sera ya fedha, ambapo tumepewa majukumu mbalimbali ya kufanya ikiwa ni pamoja na kuishauri serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuhusu masuala mbalimbali yanayohusu uchumi. Vile vile tunasimamia mifumo mbalimbali ya malipo hapa nchini, tunasimamia masoko ya fedha, na jukumu lingine kubwa la Benki Kuu ni pamoja na kusambaza noti na sarafu ambazo zinatumika hapa nchini. Leo hii tutaangalia njia mbadala za kufanya malipo, kwani wananchi wengi wamekuwa wakizoea zaidi ile njia ya kutumia fedha taslimu wanapofanya miamala mbalimbali. Pamoja nami leo nimemkaribisha mtaalamu kutoka kurugenzi yetu ya mifumo ya malipo Benki Kuu, Bwana Fabian Kasole. Karibu sana.
Asante.
Tunaposema mifumo ya malipo huwa tunamaanisha nini haswa?
Tunaposema mifumo ya malipo tunaangalia au tunamaanisha njia zinazotumika katika ufanyaji wa malipo, vifaa vinavyotumika katika swala zima la kufanya malipo, lakini na wadau mbalimbali ambao wanahusika katika swala zima la kufanya malipo. Kwa anasema unapounganisha vyote hivi ndio tunasema unapata nini maana halisi ya mifumo ya malipo.
Na mpaka hivi sasa hali ikoje katika kufanya miamala mbalimbali?
Tangu tumeanzisha huduma mbalimbali za mifumo ya malipo, utakumbuka tuliongelea juu ya uwepo wa mifumo mbalimbali ya malipo kwamba kuna ile mifumo ya malipo makubwa ambayo unahamisha fedha kutoka benki moja kwenda benki nyingine, lakini kuna mifumo ya malipo madogo madogo ambayo yanatumika baina ya watu na watu, taasisi na taasisi katika kufanya huduma mbalimbali za miamala. Kwa hiyo tangu tumeanzisha kwa kweli pamekuwa na mabadiliko makubwa sana ya matumizi ya hii mifumo, ambapo kwa wastani kwa sasa hivi tuna zaidi ya watumiaji wa huduma za mifumo ya malipo hasa kwa njia ya simu za mkononi zaidi ya milioni 30 ambao wanatumia hizi huduma kati ya wakazi wote wa Tanzania, watu wazima. Kwa hiyo kuna hatua kubwa sana tumeipiga kwenye swala zima la matumizi ya mifumo ya malipo kwa idadi ya watu, na hata miamala inakuwa inaongezeka mara kwa mara, ambapo tumekuwa tuna miamala kwa kutumia simu za mkononi kwa mwezi tunakuwa na zaidi ya miamala milioni 200 kwa yote kwa ujumla. Kwa hiyo tumepiga hatua sana kuhusiana na swala zima la mifumo ya malipo.
Mtazamaji angependa kufahamu japo kwa uchache matumizi ya hii mifumo ya malipo katika shughuli mbalimbali za uchumi yanakuwaje haswa?
Tunapoongelea matumizi ya mifumo na katika swala zima la uchumi wa nchi, hatuwezi kuzitenganisha zenyewe pamoja na taasisi zinazotoa hizo huduma. Na ili mifumo ya malipo iweze kufanya kazi, utakumbuka kwamba tumekuwa ni fedha taslimu imekuwepo miaka na miaka na ndio imekuwa ikitumika zaidi. Watu wanalipa kwa fedha taslimu na kadhalika. Na ukiangalia kuna vyombo ambavyo benki zetu zinatumika kwa ajili ya kutunza hizi fedha. Kwa tunapoongelea mifumo ya malipo, mabenki na mwende, kwa sababu ya mabadiliko ya teknolojia na taasisi ambazo sio mabenki na zenyewe zinatoa hizi huduma za mifumo ya malipo. Kwa hiyo ili ile huduma iweze kufanikiwa lazima uwe na fedha katika taasisi hizi. Kwa hiyo lazima fedha yako uitunze katika taasisi hizi, alafu baada ya hapo unaweza sasa ukafanya huduma mbalimbali za malipo bila wewe kufika fedha taslimu kutoka kwenye taasisi hizo ambazo unakuwa umeweka fedha zako. Kwa hiyo kwa ujumla kwenye uchumi tunapoongelea mifumo ya malipo, faida yake kubwa ya matumizi ya mifumo ya malipo inapunguza ucheleweshaji wa mzunguko wa fedha kwenye uchumi. Ili uchumi uende vizuri, hasa katika masuala ya matumizi ya fedha, hauhitaji mtu kusubiri fedha kwa muda mrefu ili kukamilisha miamala ambayo anahitaji. Sasa uwepo wa mifumo ya malipo umeondoa hii. Kwa hiyo ni kichocheo kikubwa cha ukuaji wetu wa uchumi.
Sasa mwananchi wa kawaida tu ambaye anafanya shughuli zake kila siku huwa mara nyingi anapenda kujiona akiwa ameshika fedha taslimu mkononi. Wewe ukiwa kama mtaalamu wa mifumo ya malipo, nini wito kwa wananchi wa namna hiyo?
Wito mkubwa kwa wananchi kwanza ni kuomba waepuke kuwa na fedha, kutunza fedha, utunzaji wa fedha zao, kwamba watumie taasisi za fedha zilizopo katika kuhifadhi fedha zao. Ni salama zaidi kuliko kukaa na fedha hizo majumbani. Kukaa na fedha hizo labda mtu anaenda kuweka shambani, umeuza bidhaa sasa unaenda kuzitunza shambani, unavizia muda wa kwenda kuzitunza hizo fedha shambani ili watu wasikuone. Unakuwa hauko huru na fedha yako. Lakini unapozitunza fedha zako katika taasisi za fedha, maana yake ni kwamba unakuwa uko huru sana na matumizi ya fedha zako. Na hizo ni moja ya faida kubwa ya utunzaji wa fedha zetu kwenye taasisi zetu za fedha. Tunakuwa tuna uhakika. Hata majanga ya moto yanapotokea, fedha zako zinakuwa ziko kwenye usalama zaidi. Unajikinga vile vile na uhalifu dhidi ya fedha zako, kwa sababu unapokuwa na fedha zile majumbani au wapi, unakuwa huna uhakika lini fedha lini na ni nani atakaye kuja kufanya uhalifu kwa ajili ya kuhitaji fedha zako. Kwa hiyo nawashauri wa Tanzania na kwamba tujitahidi kutumia taasisi zetu za fedha katika kuitunza fedha zetu na tuanzishe malipo kutoka kwenye taasisi hizi za fedha kwa mifumo ya malipo iliyopo.
Kumekuwa na hii dhana, watu wanasema kwamba bila kwenda kulipa pale anakuwa mtu hana imani, au mwingine anapokuwa anauza bidhaa yake mtu akamwambia labda atumie njia mbadala ya malipo, anakuwa kidogo ana hofu kwamba hii hela nitaipata kweli, iko salama, itafika kama inavyotakiwa. Unawaelezaje wananchi kuhusu hilo?
Vizuri. Kwanza wananchi wanapaswa kutambua kwamba mifumo ya malipo imeunganisha njia, vifaa pamoja na taasisi ambazo zinatoa hizo huduma. Ni muunganiko wa hivyo vitu vyote. Kwa fedha inakuwa benki imehifadhiwa huko ambapo kuna usalama zaidi. Malipo yote unayoyafanya yanayofanyika ni malipo ambayo yana fedha, wewe hushiki fedha mkononi, lakini fedha zile kwa kutumia njia zilizopo za mifumo ya malipo zinahama kutoka akaunti moja kwenda kwa akaunti nyingine. Maana yake kwamba zinahama kutoka kwa mmiliki mmoja kwenda kwa mmiliki mwingine bila kushika fedha. Na bahati nzuri kabisa ni kwamba ile fedha inapohama, muhusika anapata taarifa. Anapata taarifa kwa njia ya ujumbe mfupi kwamba umepokea kiasi fulani cha fedha. Na hata ukitumia tena mifumo hii ya malipo kuangalia taarifa zako za fedha, utazikuta zile taarifa za fedha zipo. Bila kujali umehamisha. Kwa sababu mifumo ya malipo inaweza kutumika katika kuhamisha fedha, inaweza kutumika katika kutuma fedha, inaweza ikatumika vile vile katika kutoa fedha, na vile vile inaweza kutumika katika kufanya malipo mbalimbali. Kwa hiyo zote hizi zinapofanyika unapata taarifa. Taarifa unaweza ukaipata kwa kupitia simu yako ya mkononi, au kwa wale ambao wenye barua pepe vile vile wanaweza wakapata taarifa kupitia barua pepe kuonyesha kwamba fedha kiasi fulani aidha umeipokea au imetoka kwenye akaunti yako.
Hebu tupe faida haswa ambayo mimi kama mtumiaji ninaposhika zile pesa nikiwa nazo mkononi naona kidogo inanipa fahari. Leo hii unaniambia nitoke kushika lile bulungutu kubwa la pesa Nikaonekana mtaani kwamba naweka heshima, nianze kutumia hizo njia mbadala ambazo pesa yenyewe sioni, nakuta tu napata huduma fine, lakini sioni ile pesa. Faida hasa inayopatikana kwa kutumia hizo njia mbadala za malipo ni ipi?
Asante. Kuna faida nyingi, tutagusa faida walau tutaziweka katika makundi manne, lakini faida zinaweza zikawa ni nyingi zaidi ya hizo nne. Faida ya kwanza ni kwamba unapotumia mifumo ya malipo unakuwa una uhakika, inakuondolea upotevu wa fedha zako. Unapokuwa na fedha taslimu kwenye uchumi kawaida, una kwenye fedha tuna zile fedha za thamani ya chini kabisa, tuna thamani ya kati kulingana na viwango, kwamba maana kwamba kwenye mzunguko kuna shilingi 10, kuna matumizi ya shilingi 10, kuna matumizi ya senti, kuna matumizi ya shilingi 100, 500, bidhaa zinauzwa katika mfumo huu. Unapotumia mfumo wa malipo maana yake nini? Huhitaji kuwa na chenchi kamili ili kuweza kununua bidhaa, kulipia bidhaa au kulipia huduma. Ile fedha kule itakuwa inatoka yenyewe kwa kulingana na thamani ya kile kitu husika. Huhitaji kusema kwamba sasa hii fedha ninayoitoa mimi sina chenchi, kwa hiyo siwezi naomba tusema wanasema ile kukaribisha kitu cha shilingi 55 basi tukifanya shilingi 60, kinatakiwa kitu kibaki kwa thamani yake ile ile. Kwa hiyo matumizi ya mifumo ya malipo inaondoa hiyo ya upotevu wa fedha sana katika mikono, hasa pale unapopata huduma mbalimbali, kwenda kuchukua fedha taslimu, lakini vile vile katika kufanya malipo mbalimbali. Hiyo ni ya kwanza. Lakini ya pili tunaangalia uhakika wa usalama kati ya wewe mlipwaji na yule ambaye anapokea malipo. Wewe mlipaji unapokwenda kufanya malipo na fedha taslimu, hasa hivi vitu vingi vikubwa, kama fedha yako umetunza na benki, utaenda kuchukua ile fedha. Unapoichukua ile fedha, hujui ni watu gani wamekuzunguka. Au unapokwenda kufanya malipo ya kitu fulani, hujui taarifa ya kwenda kufanya yale malipo kwa siku hiyo ni wangapi wanayo na ni wangapi watakuwa wanakufuatilia kwa ajili hiyo. Sasa katika mazingira kama hayo, unapotumia fedha taslimu, maana yake ni kwamba unahatarisha usalama wako, kwa sababu hujui ni nani atafanya hiyo hapo. La pili, yule unayemlipa, unapoenda kufanya yale malipo, fedha taslimu umempatia, na yeye sasa unamweka kwenye wakati mgumu. Kwa hiyo mle anayelipwa naye kama ni mfanyabiashara, naye anakuwa na wakati wa kugumu, kwa sababu hajui katika wale watu wote ambao wanapita katika maeneo wanahesabu ni wateja kiasi gani wameingia katika duka, na wakaondoka na bidhaa na wameacha kiasi gani. Watu wanaweza kaa na wanaangalia tu, wanahesabu tu, wametoka, wametoka, hapo baadaye anajua aha, huku tayari kuna fedha taslimu akaingia. Kwa hiyo ikiwa kama tunatumia hizi huduma za mifumo ya malipo, wewe huendi na fedha taslimu, hakuna atakaye kuona unahesabu fedha taslimu, hajui mtu umelipa kiasi gani, na aliyepokea hajui amepokea kiasi, na watu hawajui amepokea kiasi gani, kwa sababu fedha zote zinahama kutoka kwenye akaunti kwenda kwenye akaunti. Wewe unaangalia tu statement yako. Kwa hiyo usalama unakuwa uko juu sana dhidi ya uhalifu wa fedha. Na njia nyingine ambayo nayo ni njia ya msingi kabisa ni kwamba hofu. Yeah, kama nilivyosema kwamba ukiangalia watu wengi tu wanapopata pesa zile, kabla ya kuondoka kwenda sehemu anapotaka kwenda, akiwa ameshika fedha nyingi, hofu inamfanya aangalie njia mbadala ya kuzitunza zile fedha zake, ili zisipotee katika safari anayokwenda. Watu wanaficha sehemu mbalimbali katika miili yao zile fedha. Unafanya hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu una hofu. Na wakati mwingine mtu akikuangalia unakuwa unapata hofu kwamba je, ameshagundua kwamba nina fedha. Sasa ili kuondoa hii hofu, tumia mifumo ya malipo. Hofu ni mbaya kwa sababu hofu inapunguza hata umri wa kuishi. Kwa hiyo hofu ni mbaya, inakujengea magonjwa yasiyoambukiza kwa sababu ya kuishi na hofu. Ili usiishi na hofu, Basi tumia mifumo ya malipo. Kwenye upotevu wa fedha kuna swala zima la pesa hizi, pesa bandia. Sio wote ni wataalamu wa kuzifahamu fedha bandia, na wakati mwingine mtu anapofanya malipo, hasa yale malipo makubwa makubwa, sio rahisi kukaa chini na kuanza kupitia ile noti moja moja kuhakikisha kwamba ile noti ni iko salama, ni noti halali.
Ipo salama, halali.
Sasa hiyo inaweza kusababisha upotevu wa fedha. Mtu anaweza akakuwekea fedha katika burungutu la milioni 10 akakuchanganyia 10,000 mbili, anajua mwenyewe ataweza kufanya ile uchanganyo. Matokeo yake wewe utakapokuwa unazipeleka zile fedha benki ambao wana vifaa vya kuzitambua zile fedha, unaweza ukakuta kwamba wanakuambia hapana, fedha hii sio halali, fedha hizi ni halali. Kwa hiyo unakuwa umeshapoteza fedha. Kwa hiyo ni vizuri tukatumia mifumo ya malipo katika kufanya malipo mbalimbali na kujiepusha na madhara yatokanayo na matumizi ya fedha taslimu.
Watazamaji wetu, tunaendelea na kipindi chetu cha IJUE Benki Kuu ya Tanzania, na leo tunaongelea kuhusu njia mbadala za kufanya malipo. Unahimizwa wewe mwananchi utumie njia mbalimbali za malipo ili uweze kufanya huduma mbalimbali. Kama unalipa au unapokea pesa, utumie njia hizo mbadala kama alivyotueleza mtaalamu wetu Bwana Fabian Kasole. Bwana Kasole, wananchi wengi ambao wanapenda sana kutumia hizo njia mbadala za malipo wamekuwa na hofu, hawaelewi kama hizo amana zinakuwa salama na hiyo mifumo ya malipo inawalinda namna gani. Labda ungewatoa hofu wananchi kuhusu hii hali.
Asante Daviki, ni kwamba wananchi hawapaswi kuwa na hofu na amana zao katika mabenki au matumizi ya mifumo ya malipo. Benki Kuu, ulinzi wa hizi huduma za fedha ziko katika magrupu hasa matatu. Kuna wajibu wa magrupu matatu katika kuhakikisha usalama. Grupu la kwanza ni la wasimamizi, ambao msimamizi wa fedha kama Benki Kuu ameweka taratibu kwa taasisi ambazo anazisimamia, taratibu za kufuata kuhakikisha kwamba ulinzi unakuwepo kwa fedha na mifumo inayotumika katika kutoa huduma mbalimbali za fedha. Kwa kupitia sheria ya mifumo ya malipo, Benki Kuu imeweza kufanya hivyo. Lakini kuna wajibu wa watoa huduma za fedha. Hawa nao kwa mujibu wa sheria wanawajibika kuhakikisha kwamba zile fedha za wananchi ambazo wanazo, ambazo wameaminiwa kuziangalia, zinakuwa salama. Zinakuwa salama kupitia swala katika matumizi mbalimbali, hiyo ni matumizi ya fedha taslimu au matumizi ya mifumo ya malipo. Na jukumu la tatu ni jukumu la sisi wenyewe watumiaji. Tukumbuke ni kwamba tunapotumia hizi huduma za fedha, tuna watoa huduma, mara nyingi tunajitahidi kwamba taarifa zetu wawe nazo ili kuwezesha sisi kutumia zile huduma kulingana na sisi wenyewe.
Hapo hapo kabla hujaenda kwa mimi mtumiaji, hawa watu wa huduma za fedha ni kina nani hasa? Unaweza ukatupa labda kwa ufupi tukafahamu watu wa huduma za fedha?
Watoa huduma za fedha ambao tulionao ni taasisi za kibenki. Kuna taasisi za ambazo sio za kibenki kama vile Vodacom M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money, TTCL Pesa, Azam Pesa na Ezy Pesa na Halo Pesa. Hawa sio taasisi za kibenki, lakini taasisi ambazo zimepewa majukumu ya kutoa huduma za kifedha. Na taasisi za kibenki ziko nyingi. Tuna benki zaidi ya 40 ambazo zinafanya kazi Tanzania, taasisi kama taasisi za kifedha. Kwa zote hizi ndio taasisi ni watoa huduma za kifedha ambao wana wajibu wa kuhakikisha usalama wa mifumo ya malipo, usalama wa mifumo yao ya malipo inayotumika na wateja, lakini na usalama wa fedha za wateja ambazo zinakuwa katika himaya yao.
Benki Kuu imekuja na sheria nzuri inaitwa sheria ya kumlinda mlaji, kwa Kiingereza wanaita Consumer Protection. Hii sheria imetengenezwa maalum kabisa ili kuhakikisha kwamba mteja anakuwa katika mazingira salama anapokuwa anatumia hizi huduma.
Kwa hiyo naona Watanzania wote wasiwe na wasiwasi wowote katika kutumia hizi huduma, na hizi huduma zinapatikana katika hizi huduma katika sehemu ambazo zinatolewa huduma za kifedha kama mitandao ya simu na mabenki. Na sasa hivi kwa kutumia simu yako ya mkononi tu unaweza ukapata mkopo, unaweza ukahamisha pesa labda kutoka akaunti moja kwenda akaunti nyingine, lakini vile vile unaweza ukahamisha pesa kutoka benki kwenda mitandao ya simu, kutoka mitandao ya simu kuja benki, na vile vile unaweza ukafanya vitu vingi kama kubadilisha namba ya siri ya kuingia kwenye benki ama sehemu yako ambayo unafanyia miamala.
Huduma za kifedha nchini zimeendelea kukua kwa kasi zaidi kutokana na mwitikio mkubwa sana wa watumiaji nchini na pia kutokana na usimamizi ulio bora zaidi wa Benki Kuu ya Tanzania. Na kwa sasa kama tunavyoendelea kufahamu, huduma hizi zimefika kote nchini, mawakala wako nchi nzima, na pia huduma mbalimbali zimeweza kuibuka kupitia mtandao. Sasa unaweza kuweka akiba kupitia huduma za kifedha za mtandao, unaweza ukapokea fedha kutoka nje ya nchi, unaweza pia ukafanya malipo mbalimbali unapokuwa ukifanya manunuzi sokoni ama ukulipia huduma mbalimbali ukiwa nyumbani kwa urahisi, kulipia luku, kulipia TV na malipo mbalimbali ambayo watumiaji wetu wamekuwa wakifurahia.
Na huduma nyingine ambayo napenda kusisitiza, ambayo sisi makampuni ya simu tumeileta sokoni kufikia watu mbalimbali, ni huduma ya kuweka akiba. Kwa hiyo ukiwa na simu yako ya mkononi unaweza ukaweka akiba kuanzia shilingi 1 mpaka shilingi milioni 2, milioni 3 kila siku. Ili mradi wewe uwe na pini yako na uwe una pesa kwenye simu yako, unaweza ukaweka akiba. Kwa hiyo kwa hizi huduma mbili ambazo zinawafikia wateja wetu ili kuwarahisishia maisha yao ya kila siku, kwa sababu malipo kila siku lazima ufanye malipo, na pia ili uwe na amani ya kesho yako ni vizuri ukaweka akiba. Tunaendelea kama watoa huduma kufanya kazi na Benki Kuu kuhakikisha huduma hizi zinaendelea kuwa salama, na pia tunaletea huduma nyingine mbalimbali. Na mteja, kumbuka kwamba pini yako ni muhimu sana, na ukishakuwa na ile pini huduma yako itakuwa salama. Endeleeni kutumia huduma za simu kwa sababu tunaishi kidijitali kama ulimwengu, na sisi Tanzania hatutaki kubaki nyuma.
Hauhitaji kutumia fedha taslim kufanya malipo. Tumia njia za kidijitali kufanya malipo kwa usalama na uharaka. Uzuri ni malipo ya card, lipa namba au quick response code. Hakuna gharama za ziada. Napenda kuwahakikishia kwamba mifumo ya malipo ni salama na inasimamiwa na Benki Kuu ya Tanzania. Nawakumbusha pia kutunza namba ya siri ya malipo ya card na ya simu. Mtu mwingine hapashi kujua hiyo namba. Iwapo kadi yako ya bank au simu yako ambao unatumia kufanya miamala ikapotea au kuibiwa, toa taarifa haraka kwa bank husika na vyombo vya usalama.
Sasa kwa mtumiaji, nini wajibu wa mtumiaji wa njia mbadala za malipo pale anapofanya miamala mbalimbali?
Kulinda namba zetu za siri. Ni tatizo hili hasa kwenye ulinzi wa namba za siri. Watu wanatoa namba za siri kwa ndugu, kwa rafiki. Mtu anapokuwa na uvivu, hebu nenda kanichukulie fedha, chukua kadi yangu kachukue fedha. Au anakwambia hebu simu yangu, hebu chukua simu, nenda chukua simu, nenda katoe fedha. Unampa na namba yako ya siri. Sasa huwezi jua ni nini atakifanya. Unampa kadi ya benki kwenda kutoa fedha. Anatumia hiyo kadi, anaenda kusajili namba yake kwa ajili ya huduma nyingine za fedha. Unaona? Kwa hiyo wakati mwingine inakuwa ni shida. Au anaenda anatoa fedha zaidi ya kile ambacho wewe ulikuwa unategemea.
Ulimwagiza.
Kwa hiyo nasema tulinde vifaa vyetu vinavyotuwezesha kupata mawasiliano ya huduma za kifedha. Kadi yako ya benki linda, usitoe namba yako ya siri, simu yako linda, au kifaa chochote ambacho kinakuwezesha wewe kupata mawasiliano ya fedha. Na tusiwe waoga wa kutokata simu ambazo hatuzielewi. Lazima tuwe na tabia kuona kwamba huyu simuelewi ananisumbua, kata simu. Na zaidi ni kutoa taarifa. Utoaji wa taarifa tunasisitiza sana kwamba unapokutana na mazingira au namba za namna hii za watu wanaotaka kutapeli, Hizo taarifa sasa hivi kwa Benki Kuu kushirikiana na watoa huduma na TCRA, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, wameweka namba za kutoa taarifa kwamba unapopata ujumbe wowote ule wa kitapeli au namba zinazokupigia kwa ajili ya kitapeli, inabidi utume ujumbe mfupi kwenye namba 15040. 15040.
Okay.
Unaweka ile namba na taarifa, na wale wakifika wataifungia ile namba.
Sasa kwa kumalizia, Bwana Kasole, nini ushauri wako kwa wananchi hususan wale wanaofanya miamala mingi mara kwa mara? Unawashauri nini kuendana na hiki ambacho umeongea leo hii?
Ni mimi nawashauri wale ambao wanatumia hii miamala, ambao wameshaona faida yao, wajitahidi kuelimisha na wengine faida ya matumizi ya hii mifumo ya malipo. Kwa wale ambao bado wana wasiwasi. Kwa wale ambao bado wanatumia fedha taslimu, basi na wao tuwaombe tu kwamba sasa waangalie hasara wanazozipata katika kutumia fedha taslimu na faida kubwa ambayo tumeielezea hapa za matumizi ya mifumo ya malipo katika kufanya malipo mbalimbali. Na labda niwakumbushe tu watazamaji wetu kwamba kuna ukule minadani, mtu anauza ng'ombe, anauza nini. Kwa mifumo iliyopo sasa hivi ni kwamba unaweza ukawa na akaunti yako benki na taarifa zako ukawa unazipata kupitia simu yako. Kwa hiyo hata kama mtu anakuja kununua ng'ombe kwako, mwambie ahamishe fedha kwenda kwenye akaunti yako.
Okay.
Wewe utaupata ujumbe kwenye simu yako. Utaziangalia kwamba kuna jinsi ya kuangalia salio, utaona salio langu hapa. Lakini kuna jinsi ya kupata taarifa ndogo ya miamala ya siku hiyo. Kwa hiyo utaangalia ile fedha imeingia tayari. Kwa hiyo unapokuwa mtu anapofanya hivyo, mtu yule hawezi kusema kwamba nilikosea kufanya malipo. Ikisha fedha imeingia kule, ili kuitoa inahitaji tena utaratibu mwingine ambao ni utaratibu wa kujihakikishia kweli fedha iliyoingia ni fedha halali na sio kwamba ni ujanja umefanyika au mtu anayetaka kuitoa hii fedha ni kweli imekosewa kihalali au ni ujanja tu mtu anataka kufanya. Tofauti na hii kwamba unasema kwamba unalipwa hela nyingi wakati huo uhesabu hapo hapo, ukija baadaye ukaa chini ukahesabu unakuta kuna hela ambazo ukianza matumizi ya zile fedha unaambiwa hii fedha sio halali.
Sio. Naam. Nashukuru sana Bwana Kasole, natumaini watazamaji wetu wamenufaika sana na kipindi cha leo, na nyie wenyewe mtaanza sasa kutumia njia mbadala za kufanya malipo, kwani kurugenzi yetu ya mifumo ya malipo iko makini, inasimamia na kuhakikisha mifumo ya malipo nchini iko salama, imara na thabiti wakati wote, ili kuweza kukufanikisha wewe mtumiaji unapofanya huduma zako uweze kupata hela yako kwa haraka na kwa usalama wa hali ya juu kama alivyoeleza mtaalamu wetu. Hadi wakati mwingine, na kushukuru kwa kuwa nasi, na endapo utakuwa na maoni, ushauri au hata mapendekezo yoyote, tafadhali wasiliana nasi kupitia botcommunications@bot.go.tz au info@bot.go.tz. Naitwa Vicky Msina, kwa niaba ya wote walioshiriki katika kipindi hiki na kushukuru na kwa heri.
Ijue Benki Kuu ya nchi yako, yajue mambo inayoyafanya. Ijue Benki Kuu ya Tanzania.